Mwili wako. Mfano, lazima kufahamu kinga mwili hutengenezwa, na ili uwe na afya ya kiungu ni lazima kinga ijengwe kwa kula aina fulani ya neno la Mungu. Kwa kinga mwili inatengenezwa sayansi kabisa. Unajua kwa habari ya seli nyeupe za damu zinafanya kazi ya kupambana na vidudu viini vya magonjwa, lakini kwa seli za damu za kupambana na magonjwa ya kiroho au kupambana na magonjwa kutokea kiroho, kuna maneno ambayo unapaswa kuwa unayajua. Kuna neno ambayo unapaswa kulijua ili uweze kuweza kukabiliana na hali za magonjwa. Kwa kuna neno la Mungu unatakiwa uwe umekula ambalo linaanza kukujengea, linakutengenezea hiyo tunasema immunity au kinga mwili ya kukusaidia kulinda mbali na magonjwa. Hii ni kinga unaipata kwa njia za kiroho, si zinazoelezeka kibinadamu. Kwa hizi njia unazipata kwa kiroho na sio njia ambazo unaweza ukazielezea au sio scientific proven, lakini zinafanya kazi. Na kuwa haziko proved scientifically haimaanishi ya kwamba sio njia sahihi, lakini inaonyesha ya kwamba science ina ukomo fulani wa kuona mambo. Kuna mambo haiwezi kayaona, lakini yanafanya kazi na ni halisia. Na katika kitabu cha Kutoka 23:25 anasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Naona unamtumikia Bwana, anabariki chakula, anabariki maji na anaondoa magonjwa kati yako. Akiondoa magonjwa kati yako, ina maana unakuwa na afya. Ni wajibu wa kutambua Mungu anaweza kukuondolea ugonjwa kati yako, maana tumeona katika neno lake. Kwa Mungu akisema kwenye neno lake, ina maana anamaanisha kuwa hicho kitu kinawezekana na kinatokea. Na jambo lingine ambalo ni muhimu sana kulijua ni kuwa ni Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi 12. Unaona anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Au sasa unaambia tauni haitakaribia hema yangu. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa unaona huyu mwandishi anatuonyesha Zaburi ya 91 10 hadi 12 anapotuambia kabisa ya kwamba mabaya hatakupata wewe, wala tauni. Tauni ni kama magonjwa ya mlipuko yanayoibuka kama ilivyokuwa imeibuka corona. So haitakaribia hema yako. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kumtumikia Bwana na una mpili hapa, anakuagizia malaika, anasema wakuchukue ili mguu wako usijikwae katika jiwe. Na katika kitabu cha Kutoka 9:26 anasema katika nchi ya Gosheni peke yake waliokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya